Njoo chukue kokoto hizi nani wewe uchanganye zege liwe kali lo.
Melala huo. Mtumishi.
Ah, nani diwani habari?
Habari yako ndugu yangu? Salama kabisa.
Ah, leo vipi kwa mguu huko?
Bwana, hili eneo ni la kwetu, Mlalakuwa ni ya kwetu.
Ehe.
Hali ya kwamba tulichaguliwa hapa, inabidi tutembee kwa miguu kuangalia ni adha gani ambazo wananchi wanazipitia, ima ni shida gani wanazozipitia.
Ehe. Ehe.
Hali ya kuwa sisi ndio viongozi, tukilitazama eneo la magharibi, tukilitazama eneo la mashariki, la kusi, la kasi, lote tunatazama kwamba ni eneo gani tuweke maendeleo.
Ehe. Eh. Sawa.
Nami nikaahidi mtakavyonipatia karata zangu zingine za kuongoza eneo hili, nitalifanya eneo hili liwe sawa.
Eh. Zipi? Zipi? Yaani huu uchaguzi unaofuata?
Unaofuata mkiniweka katika eneo hilo, nitahakikisha maendeleo ya eneo hili yahitajika na kila mtu ayatamani hasa.
Eh. Eh.
Eko
Diwani, sijakuzoea hivyo kwanza kwa unavyoongea, yani una kachenga kako umekuja nako kapi cha Kiswahili sanifu.
hapana, hali ya kuwa Mlalakuwa yetu ni safi, vinywa vyetu navyo ni visafi, hata maneno tunayoongea.
Eh. Eh. Na, diwani, nisikilize. Sisi ni watu wazima, hiyo chenga tunaijua. Yaani kuongea Kiswahili safi sio kwamba eti ukatubadilisha mioyo yetu. Sawa? Sisi ni watu wazima. Sijui umenielewa. Wewe subiri muda ufike, au mambo ya kujinadi na kufanyeje tutajua hapo mbele.
Ndio maana nikasema kwamba ima kuna mambo mabaya yaliyotokea.
Yaani hakuna ima, nisikilize, hakuna ima. Hapa ni kuniambia ima sikuelewi.
Haya ni ima, ni sasa niseme kwamba labda kwamba kama kuna mambo yaliyotokea, ima sijui niwekeje, lakini ili kwamba waweze kunifahamu. Kwa
Hivi umekuwa mwalimu wa Kiswahili?
ndio maana nikasema mtakavyonipatia wakati mwingine, hiyo miaka 9 iliyopita ambayo tunaenda kumalizia sasa hizi, ili kwamba uwe muongo mmoja, mtakavyonipatia nusu muongo mwingine, Mlalakuwa hii na hapa kwa Mwenyezi, Mlalakuwa hii itapendeza hivi.
Hebu acha ujinga. Basi acha muda ufike. Ima unatuharakisha sana. Acha muda ufike. Acha muda ufike diwani.
Kwa niwe mwenye kuwaamini.
Kwa mtu mwenye subira mnasema.
Okay.
Kwa watu wa Kiswahili. Naona sasa hivi umekuja na chenga ya Kiswahili. Kwa mtu wa subira, acha muda ufike utaamua. Umeanza mapema sana.
Basi hali ya kuwa nyie nawapenda, wananchi wangu nawapenda, na ili eneo ni lenye kunivutia, naona Mlalakuwa tena tunaenda kuiboresha na kuipeleka sehemu za mbali zaidi.
Aha.
Kwa naomba nikupatie mkono wa kongole kwa ajili ya kura yako ambayo utaitanabaisha mbele yangu.
Kongole. Sawa, sawa.
Kwa nashukuru sana.
Sawa.
Asante sana. Basi nawaamini sana na nawapenda.
Sawa, kama sina Hapo tusidanganyane.
Mpo mioyoni mwangu.
Sisi ni watu wazima.
Mmetulia hapa kwa kilindi cha moyo wangu.
Sisi ni watu wazima.
Naomba nikushukuru sana, nisiwe mwingi wa maneno. Naomba niliachie hili jukwaa la matumaini.
Sawa.
Nashukuru sana.
Unalishuka.
Naomba nilishuke kwa namna hii.
Sawa.
Nawaamini sana na nawapenda sana.
Sawa, sawa.
Asanteni sana.
Sawa. Sio asanteni, asante, niko peke.
Naomba nishukuru.
Yaani, unajua shida diwani unapitiliza Kiswahili, niko peke yangu, sio asanteni.
Mpaka wakati mwingine tena. Okay, basi naomba nikushukuru mpaka wakati mwingine.
Sawa.
Mwisho wa maongezi haya ndio mwanzo wa maongezi mengine.
Ndio mwanzo, mkianza mambo yenu.
Nashukuru kwa kuniamini.
Sawa.
Nikiwa diwani, huenda nitateuliwa kuwa meya, basi tutaneemeka wote.
Sawa.
Naomba niwashukuru sana. Si kwa ajili ya tumbo langu, ni kwa ajili ya Mlalakuwa.
Haya. Kwa ajili ya maendeleo Mlalakuwa.
Asante sana. Nawapenda sana.
Wameanza kuchanganyikiwa mdogo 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 mdogo, tutaelewana. Eti chenga Kiswahili eti hapana shaka. Anza kuchanganyikiwa huyu. Bado hajaongea, muda utafika. We Michael. Hali ya kuwa ima pumbavu, nafikiria Kiswahili. We Michael, hebu changanya nani bwana, uje uchukue zege huku bwana wewe. Mtumie kokoto hizi. Hali ya kuwa